Abe mama.
Tangu babako amefariki, nadhani wewe umekuwa shahidi wa namna tulivyohangaika sana na maisha, na hata ikafikia mahali tukakosa ada ya shule yako ya chuo.
Ndio.
Unaporudi chuoni mwanangu, tafadhali nenda kasome.
Ndio mama.
Vyuoni huko kuna mambo mengi tunasikia huku mtaani. Mtu anaenda kule na malengo ya kusoma, anafika mara anaolewa, mara anatembea na mwalimu, anakutwa na majanga makubwa. Naomba hayo mwanangu usiende kuyafanya. Nenda kafanya kitakachokupeleka. Kasome kwa bidii. Soma kwa bidii ukijua huku nyumbani tunakutegemea. Wewe maisha ya nyumbani kwenu unayajua. Mama yako anahangaika hapa na bangaiza maisha yaende. Kasome uje utukomboe familia yako. Tafadhali mwanangu kasome, kasome kwa bidii.
Sawa, labda mama nikuahidi kwamba nitasoma kwa bidii kwa sababu naijua hali halisi ya nyumbani. Kwa hiyo nitaweka nguvu kubwa kwenye kusoma ili mradi nirejeshe faraja nyumbani na nirejeshe kitu nyumbani. Na kuahidi mama nitasoma kwa bidii.
Nashukuru mwanangu, kasome kwa bidii kwa sababu mjomba wako alisema ukishasoma upate cheti cha degree, kuna mahali hata utaweza kufanya kikazi hata kidogo cha kutupatia kipato hapa nyumbani. Lakini ukienda ukarudi bila cheti, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Mm.
Hakuna mtu wa kutusaidia. Lakini kakako kwa sababu amepata hiyo pesa, ameweza kukulipia ada, wewe nenda kafanye bidii sasa.
Sawa mama.
Umenielewa mwanangu?
Ndio mama.
Na Mungu akusaidie.
Amina.
Sisi tuko pamoja na wewe. Alafu yule Adija na yeye mnaenda naye chuoni.
Mm.
Sasa kama nilivyokuambia mambo ya marafiki, sio kila rafiki chuoni atakuwa mzuri kwako. Adija ni binti mzuri, mmekuwa marafiki tangu mkiwa wadogo. Kama ukiweza ambatana na huyo Adija. Tena kakako anagoma. Vizuri tena tuongee naye. Naye niko na mengine ya kuongea naye.
Mama wewe, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu nyumbani.
Unaendeleaje?
Hatujambo. Habari za huko mjini?
Asante. Salama, jambo.
Sijambo.
Ah, habari za mjini nzuri.
Sawa.
Sijui za hapa pilika pilika zinaendelea.
Sisi hatujambo, ndio nilikuwa naongea na dada yako mambo ya chuo hapa. Tulikuwa tunabadilishana mawazo, namwambia mawili matatu namna ya kuishi chuoni huko.
Sasa.
Anasema amenielewa, nashukuru. Mchukulie kakako kiti Emi.
Sasa. Ushakuwa mtoto wa mjini. Utakumbuka. Ah.
Habari za huko mwanangu?
Ah, nashukuru. Sijui hapa unaendeleaje.
Nashukuru ulipo nitumie ile risiti ya malipo ya ada ya dada yako, nilishukuru kweli.
Nimeshamaliza.
Na mimi hali yangu inaendelea kuimarika, niko vizuri sasa.
Sawa sawa.
Mungu akubariki mwanangu. Lakini sasa nilikuwa na jambo moja nataka tuzungumze kifamilia. Tena bahati nzuri wote tupo.
Huyo aende chuo na akienda chuo akasome.
Ataenda chuo na nishamwambia. Ataenda kusoma mwanangu.
Maisha magumu sana mjini sasa hivi.
Umesikia kaka anavyosema? Bila shule utoboi.
Bila shule sasa hivi.
Unaelewa eh? Unafanya bidii shuleni. Sasa mwanangu Ima, mamako nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, hebu unisaidie.
Naam.
Umesema pesa umepata. Kweli umetusaidia mambo mawili matatu hapa, hali imeanza kubadilika tangu babako amefariki, uliona hali ilivyokuwa ngumu. Umepata pesa huko umetuletea kweli. Lakini nitamani kujua mimi kama mama yako, hii pesa umeipata wapi au umeipata pataje? Mimi mzazi natakiwa kujua. Kuna leo, kuna kesho. Lolote likikupata mimi ndo wa kwanza kuathirika na hilo jambo lako baya. Si ndio mwanangu?
Mama bwana. Mama, mimi ni mtafutaji na unajua mjini mtafutaji siku zote huwa anaambiwa usichoke. Kisha unatafuta na usichoke kutafuta. Mimi nimetafuta katika kutafuta kwangu, kuhangaika kwangu, kuna mtu ambaye alikuwa na roho nzuri, akanionea huruma, akaamua kunipa mali. Huwezi kuamini.
Mtu gani?
Ni mtu tu mwenye roho nzuri. Mtu mwenye roho nzuri nimekutana naye, naona namna anavyohangaika, akaamua kunipa mali.
Hebu nifafanulie. Huyo mtu mtu gani? Kakupa mali kwa sababu zipi? Hebu nifafanulie mama yako nijue.
Mama, ni mtu ameamua kunipa mali, ni mtu mwenye roho nzuri, mkarimu.
Eti mwanangu, mambo haya yanawezekana mjini siku hizi? Dunia imebadilika mwanangu, lazima niogope.
Sasa mama, unashangaa nini? Mama, unashangaa ni nini? Hivi leo hii wastaarabu kwamba wameisha dunia hii? Watu wenye roho nzuri kwamba wameisha dunia hii?
Wastaarabu kweli wapo. Ndio maana nataka kumfahamu huyo mtu.
Kwamba ni kitu cha ajabu Mwenyezi Mungu kushusha neema zake, akashusha baraka kwa njia zake. Ameshusha baraka kwa njia hizo. Sasa kipi cha ajabu mama? Tunapaswa kushukuru, maisha yetu yalikuwa magumu sana.
Tangu mwanzo kama ulinisikiliza, nilikushukuru na nimeendelea kukushukuru kila mara, hata Kwenye simu. Lakini mwanangu, naomba kujua, naomba kumfahamu huyo mtu na ana nia gani.
Mama, mama, hivi ulikuwa unafurahi maisha ambayo tulikuwa tunaishi nyuma?
Hapana,
Maisha ulikuwa unaishi wewe, ulikuwa unafurahia?
hapana,
Maisha mlikuwa mnaishi na yeye, ulikuwa unafurahia?
hapana.
Unajua kwa kiasi gani nilipokuwa mjini nilikuwa nahangaika? Unajua kwa kiasi gani nilipokuwa mjini nilikuwa nakosa hata sehemu ya choo? Nilikuwa nakosa hata pa kulala. Sasa leo hii Mwenyezi Mungu ameshusha neema zake, tena unaanza kuuliza maswali. Huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu mama. Mama, kumbuka ulikuwa unaumwa wewe. Ulikuwa unaumwa mama, sikuwa hata na senti 100 ya kupeleka hospitali. Huyu asingeenda chuo. Sasa hivi shukuru Mungu imeclear kila kitu. Unaenda chuo tena ada ya mwaka mzima.
Nisikilize mwanangu,
Badala ya kushukuru tena unaanza kuuliza maswali mama, kuhoji. Kwa nini? Nimepata vipi mali?
mimi ni mtu mzima, lazima nihoji.
Maisha yakabadilika.
Dunia inaendeshwa na wafalme wawili. Kama Mungu amekupatia hiyo pesa nitashukuru, lakini inaweza kawa za nguvu za giza vile vile.
Mama.
Naogopa isije ikawa hiyo mwanangu.
Mama, kwa nini sio mtu wa kushukuru mama? Mama, wewe ulikuwa unaumwa, ulitaka ufe? Mama, ungekufa wewe. Kwa ile hali yako uliyokuwa nayo ungekufa. Ulitaka ufe? Ulitaka huyo asome? Leo hii tumepata mali, badala ya kushukuru, tunaishi maisha mazuri, unaanza kuuliza maswali. Nguvu za giza, nguvu za giza zimetoka wapi tena sasa hivi? Kwamba mimi ni mshirikina, sio?
Hapana.
Ungekufa wewe mama. Huna shukrani mama. Ungekufa. Hali yako jinsi ulivyokuwa unaumwa vile, tungekuzika. Shukuru Mungu. Nimepata hizo mali na pesa za kutibia, umeenda hospitali umepona. Ungekufa tukuzike. Tujue moja. Si ndio tunataka? Mimi leo hii nakuja, nimehangaika, baada ya kuhangaika mali zimepatikana, nakuja tunaishi maisha mazuri, unaanza kuuliza maswali, umepata wapi mali nini na nini? Why? Hamna shukrani. Wewe ni mamangu lakini una shukrani. Mimi naondoka. Una shukrani mama.
Ima, Ima mwanangu.
Mama una shukrani.
Mama, basi.
Mwanangu anapotea. Mwanangu anapotea hivi kaka yako.
Basi.
Kweli mtu mjini akupe pesa hivi bila makubaliano yoyote?
Basi. Basi.
Mtu umjui akujui kweli? Oh, jamani mwanangu anapotea nafanyaje?
Basi.
Akram, wewe ni ndugu yangu unajua. Na isingekuwa wewe nisingekuwa hivi jinsi ambavyo nilivyo. Unajua Mwenyezi Mungu ana njia za namna ya kukutanisha mtu na mtu. Na Mwenyezi Mungu ana makusudi ya kumkutanisha mtu ili kumbadilisha mtu.
Acha unafiki Emmanuel, acha unafiki.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi kunibadilisha mimi kupitia wewe. Kwa hiyo wewe ndugu yangu bwana, nakushukuru sana.
Acha unafiki Emma.
Akram,
Unajua ni mnafiki sana.
unafiki wa nini kaka?
Mimi nimekutoa mtaani, unajua wewe. Nimekutoa huko kwa wavuta bangi wenzako. Nimekutoa dampo, huna A wala B, huna lolote wewe. Alafu leo unanigeuka. Ima, unanigeuka mimi wewe?
Akram, nashindwa kuelewa hicho ambacho nakizungumzia kinatokana na nini? Na wakati wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba mimi napata msaada. Sasa nini ambacho kinaleta shida hapa?
Hapana Emmanuel. Zile mali za brother, kila kitu cha brother kabla hajafa ilikuwa mimi ndo nastahili nichukue. How comes wewe? Who are you?
Akram, kaka yako anajua kila kitu na anajua kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida. Nafikiri hata wewe mwenyewe unafahamu kile ambacho kimetokea.
Hapana Emmanuel. Kutokana na utaratibu ulipo, kila kitu ilibidi mimi ndo nikabidhiwe.
Kwanza sio vizuri kumzungumzia mtu ambaye tayari hayupo duniani.
Kwa hiyo ulipanga afe, si ndio?
Kaka yako ameshaenda kuzimu na muda wake umekwisha kwisha. Sioni kama kuna haja ya kugombana wakati kaka yako alikuwa anajua kila kitu. Na sio haki kumzungumzia mtu ambaye amekwisha kumaliza muda wake na sasa hivi anatumikia kuzimu.
Kwa nataka kuniambia kwamba ulipanga yeye afe, si ndio? Ulipanga yeye akatumikia kuzimu.
Unajua kila kitu ambacho kimetokea.
Najua Emmanuel, lakini mimi ndo niliyestahili kushika mali zake zote. Mimi ndo mdogo wake wa damu. Who are you, Emmanuel? Wewe ni takataka tu.
Ulipaswa Akram, ulipaswa muulize kaka yako kwa nini mimi na sio wewe.
You're just a poor man, brother. Wewe tumekuokota tu kule, tumekusaidia.
Akram, naanza kugundua kitu alichokisema kaka yako kwamba wewe ni mtu mwenye tamaa sana.
Emmanuel, chunga mdomo wako Emmanuel. Sina tamaa.
Akram, Akram, kaka yako ndo alinikabidhi.
Nilizistahili zile.
Sasa nini ambacho kinaleta shida?
Alikukabidhi, si ndio?
Kaka yako amenikabidhi mali.
Alikukabidhi.
Yes.
Basi siwe kesi.
Kaka yako si ndo kila kitu?
Unafikiri unazistahili, si ndio?
Yes. Kwa sababu nimekabidhiwa.
Nitakachokufanya Dangote.
Ndio maana kaka yako aliniambia wewe una tamaa. Sasa nahisi ndio kinachokusumbua.
Mimi nina tamaa. Nina tamaa.
Acha tamaa Akram.
Nina tamaa mimi.
Mali zipo tu.
Emmanuel, nitakachokifanya. Nitakachokifanya.
Akram, ili upate mali lazima utoe kafara.
Sikutishi, ila nitakachokifanya.
Toa kafara.
Mimi nitoe kafara. Utaona nitakachokitoa kafara.
Gonganisha magari, ua gonganisha magari, fanya hata ajali ya meli, watu wafe upate mali.
Utaona nitakachokitoa kafara Emmanuel. Okay? Sawa. Unanifundisha mimi sasa hivi, si ndio? Utaona nitakachokifanya.
Ua watu upate mali Akram.
Utaona nitakachokifanya Emmanuel.
Mwaga damu Akram.
Leo hii hii nitamwaga damu.
Yes, ndio inavyotakiwa.
Sawa. Sawa.
Mwaga damu.
Sawa.
Acha tamaa. Mwaga damu Akram. Pindua meli, shusha ndege upate mali. Acha tamaa Akram.
Mama Emmanuel. Mama Emmanuel.
Ndio.
Mwanao baada ya vyote kumfanyia, baada ya mimi kumkutanisha na kaka yangu akiwa na umaskini wake, ameamua kuchukua utajiri wangu na urithi wangu wote. Sasa adhabu nitakayompa ni kukupeleka wewe kuzimu.
Mama! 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 Mama amka! Mama! Mama! Mama wangu amka! Mama! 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 Mama amka! Usiniache mama! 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 Ah, mama! Mama! Mama, umepatwa na nini mama? Eh? Mama. Hmm? Mama. Fungua basi macho yako mama. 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 Fungua basi macho mama. Amka basi mama, amka basi. Mama. Mama.
Shit.
Mama. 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 Eh? Mama.
My mom? Never. Akram!
Mama. Mama.
Never, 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 never.
Mama.
Haiwezekani. Akram!
Mama.
Akram! Akram!
Mama. Tena nyamaza! Kwa sababu ndio sababu ya chanzo cha mama kufa. Wewe ndio chanzo kila kitu. Utajiri wako ovyo ovyo tu. Mama.
Mama yangu hawezi kufa Akram.
Mama usiniache.
Never.
Mama.
Akram! Nitamalizana na wewe.
Mama.
Akram, hata kama ulinisaidia mali, hata kama wewe ndo sababu ya mimi kupata mali, mali zote, kuhangaika kote ni kwa ajili ya mamangu. Leo hii unampoteza mamangu Akram. Cheza na mimi, usicheze na mamangu. Cheza na dunia nzima, usicheze na mamangu.
Na wewe pia cheza na mimi, cheza na kila kitu, usicheze na mali zangu. Umechezea mali zangu na mimi nimechezea mama yako.
Unamuondoa mamangu. Akram, nakupoteza Akram. Akram, nakupoteza.
Kama utaweza nipoteze, mimi ndo nimekuzidi nguvu kwenye vita.
Okay. Kumbuka mimi ndo na nguvu nyingi kuliko wewe.
Na mimi ndo nina uzoefu mkubwa kuliko wewe.
Nakupoteza Akram.
Nipoteze.
Nilikwambia nitakupoteza.
Na bado
Usicheze na mimi. Ah! Ah! Okay.
bado uchawi wako mdogo sana kwangu. Mdogo sana, huwezi.